Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana tunaendelea. Wapo wadau wengi sana walituomba niweze kuwapitisha katika maeneo ya Karume, na viunga vyake. So leo nimefunga safari kuja maeneo haya hapa ya Karume ili kuweza kuonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana. Kama unavyoweza kuona hapa nilipo ni maeneo ya Karume, yanakaribia Karume. Hapa nipo maeneo ya hapa tuite makutano ya barabara ya Chang'ombe na Nyerere. Kwa hiyo ni maeneo hayo hayo ili tuweze kuona ni mambo gani yanayopatikana Karume 2025. Kwa sababu maoni yamekuwa mengi, watu wanataka kupaona Karume panafananaje mwaka huu wa 2025. Kama unavyoweza kuona hii hapa ni yadi ya kampuni ya ujenzi wa SGR Yapı Merkezi. Wale Waturuki ambao wanafanya ujenzi wa SGR. So twenzetu Karume tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mbele yangu unaweza kuliona hilo daraja ni daraja la SGR ambalo ni kilomita 2 kutoka 0 pale 0 kilomita limepita hewani kilomita 2 likikatiza eneo lote la Kariakoo na likaenda kuishtua hapo mbele Ilala. Ilala mtaa wa Kilwa I think ndio limeenda kuishia mtaa wa Arusha ndio limeenda kushukia pale. Kwa hivyo ni daraja refu sana. So unaweza kuniandikia kwenye comment hapo chini unaonaje mabadiliko haya. Na hizi hapa chini zilizopita ni reli za zamani. Ni reli ya kati, ni reli ya kati tunaweza tukaiita. So yeah, this is Dar es Salaam. Na hii sasa ndio zoni ambayo tunaingia, zoni ya Karume ambayo watu walikuwa wanaitaka waweze kuiona. Yeah. Usawa huu niliopo ni usawa wa mtaa wa Kilwa, mtaa wa Kilwa ambao umeanzia juu na kuishia mtaa wa Kilwa unaweza kuona umeanzia kule juu. Kule juu na kuishia gerezani kule. Yeah. So this is Karume. For you. Yeah. Mtaa wa Kilwa nayo ni miongoni mwa mitaa mirefu ambayo inapatikana katika eneo hili hapa la Ilala, mtaa wa Kilwa, lakini pia mtaa wa Lindi. Vile vile mtaa wa Uhuru. Hiyo ni miongoni mwa mitaa mirefu ambayo inapatikana viunga hivi hapa vya Ilala, ambayo imeanzia huku Ilala mpaka kufika chini kule kabisa. Huu mtaa ulioingia hapa ni mtaa wa Songea. Mtaa wa Songea. So unaweza ukaona Songea Street. Huku ni mitaa ya nini tunaita ya spare. Kule unaweza kuona wanauza baiskeli. So ni unyama sana. So hiyo ndio Karume 2025 jinsi ambavyo inaonekana. Kama ambavyo ulisuggest tuweze kufika hapa, unaweza ukaona mwenyewe. Hapa ni makutano ya Chang'ombe na Lindi. Chang'ombe na Lindi unaweza ukaona. Ukipandisha huku juu ni Lindi, mtaa wa Lindi wote mpaka huku chini. Na hilo hapo ndio jengo la Machinga Complex. Machinga Complex ndio hapo. Hapa napopita sasa hivi ndio maeneo ya Machinga Complex. Ukipanda daladala kama hii hapa ya Vijibweni ndio inaishia nyuma ya hili jengo la Machinga Complex, ambalo lilijengwa mahususi kwa ajili ya kuwaweka wamachinga wasifanye biashara mitaa barabarani hapa Kariakoo na maeneo haya ya mjini, waje hapa. Idea was good, lakini implementation sijajua nini kilitokea.
Unaona kama limekaa tu sasa hivi, sio kama ambavyo lilikusudiwa. Halijawa katika ule ufanisi, halitumiki kwa ufanisi ule ambao ulikusudiwa hapo awali. So hii barabara inayopita ni mtaa wa Lindi, imeenda moja kwa moja mpaka kwenda kuungana na mtaa mpaka Lumumba. Hii imeanzia juu Boma, imeanzia juu mtaa wa Ilala kule juu kabisa mpaka Lumumba, huu mtaa wa Lindi. Bungoni umeanzia Bungoni kule mpaka Lumumba. So unaweza ukaona sasa hivi mvua mvua kidogo ndio zina nani. Upande wangu huku ndio unaweza ukaona ni Machinga Complex. Ya, ukihitaji kompyuta na mambo mengine unaweza ukayapata huku. Ya, unaweza ukaona. So this is Dar es Salaam for you, na haya ndio maeneo ya Machinga Complex. Ehe, na hapa ninapopita ni mtaa wa Lindi, na hili jengo unaloliona huku ndio Machinga Complex yenyewe. Ya, huku hapa. Ukitaka mitumba ya bei rahisi fika maeneo haya, viatu. Yani hapa vitu kiufupi ni bei rahisi sana. Ya. Kwa hivyo unaweza ukatembelea hapa ukaja kupata bidhaa mbalimbali kwa bei rahisi ama bei sawa na bure. Ya, mimi ndo nipo hapa. Unaweza ukaona. Ya, huu ni mtaa wa Lindi ambao sasa hivi upo kwenye maboresho, barabara inajengwa. Ya, unaweza ukaona umeenda mpaka kule chini Lumumba. Huu umeenda kutoboa Lumumba kuanzia Bungoni. So hii hapa ndo stendi ya Machinga Complex kama unavyoweza kuona. Aha. Hapo utapata gari za kwenda Kigamboni, utapata gari za kwenda Vijibweni, Kisiwani, utapata gari za kwenda Chanika, Gongo la Mboto. Ya, utazipata. Hata Vingunguti pia utazipata hapa. Kwa hiyo hii ndio stendi. Kama nilivyokuambia sasa hivi ni kipindi cha mvua za kuagiagia. Ya. Kwa hivyo unaweza ukaona hali ya maji maji. Soko hili la Ilala ni miongoni mwa masoko ambayo yanatoa bidhaa kwa bei rahisi sana. Ya, unaweza ukaungana na mimi. Kama wewe ni mwenyeji wa Dar, ukifika maeneo haya hapa bidhaa ni bei rahisi mno. Ya, unaweza ukaziona hizi daladala za kwenda Kigamboni. Ya. So hiyo ndo Dar es Salaam. Kama unataka kuja Dar es Salaam pia karibu. Hizi ni baadhi tu ya sehemu ambazo huwezi kuziona kwenye TV. Mimi kazi yangu ni kukupitisha na kukuonesha mambo mengi mazuri yanayopatikana jijini Dar es Salaam. Ya, wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili video ziende mbali na watu wengi waone. Yep. Ili watakapokuwa wanakuja Dar wawe na ABC kuhusiana na Dar. Yeah. So twenzetu hapa ndo stendi ya Kigamboni. Yeah. Hizi gari za Vijibweni unaweza ukaona mwenyewe hapa. Kwa hivyo dondosha maoni yako chini. Maeneo haya miaka ya nyuma kabla haijawa stendi kulikuwa na vitu gani hapa? Mimi sikumbuki kwa sababu mara nyingi kabla hapajawa stendi hapa mimi nilikuwa kipindi hicho labda nakaabuza, nilikuwa sipiti huku, kwa hiyo sijui eneo hili lilikuwa na nini. Kwa hiyo unaweza ukatuambia wewe kama ni mwenyeji wa jiji, tuandikie hapo chini maeneo haya kabla ya kuwa hivi yalivyo, miaka ya nyuma kulikuwa na nini? Ya, na sisi tutapita na komenti zako bila shida yoyote ile.
Za kisasa kabisa. Tunakupa Bluetooth za aina zote, battery original za simu.
Lakini kitu kingine, ukifika mitaa hii Unatakiwa kuwa makini sana kwa sababu ni mitaa ambayo ina watu wa aina zote, kwa hivyo unatakiwa uwe makini sana. Yeah. Uwe makini sana ili uweze kusurvive. Karume is not for beginner. Yeah. Maeneo haya ya Karume is not for beginner. Lakini kwa hivi hapa ndio ofisi za TFF zilipo kwa Karia hapa ndo hapa. Yeah, Karume. Unaweza ukaona. Kwa hiyo kama wewe una nani yako au nao kwa nao makini ukifika Dar. Aha. So mimi kwa hivyo ukifika hapa kuwa makini sana. Ya, usikubali kuitwa itwa na wewe ukaitika. Ni maeneo ambayo yanakuhitaji uwe makini na utumie akili nyingi sana. Hii ni Karume for you. Yeah. Usikubali kuitwa itwa ukaitika. Wale watu wa karata tatu pale kwa nao makini sana. Aha, kama ulikuja na hela yako unaweza wakakuchukulia mpaka nauli. Yeah. So
Kwa bei nafuu, kava za simu za kijanja kabisa kama vile kava za iPhone, kava za ukweli za Samsung, kava za Oppo, kava za Vivo na kava za simu zote za kijanja. Original glass protectors za full blue, HD na protectors za
kwa hivyo
simu yako
kwa yule ambaye alihitaji kuona maeneo haya Machinga Complex na Karume kwa ujumla, ndio hii leo mimi nampitisha hapa.
bora kabisa. Unaposikia mdundo huu, basi usogee karibu ili upate
Basi angalie video yake na wengine pia muangalie muweze kutuambia mmeona vitu gani maeneo haya ambayo ni soko ambalo ni maarufu, wanauza vitu kwa bei rahisi sana. So unaweza ukafika wewe mwenyewe ukaja ukanunua vitu vingi kwa bei rahisi sana. Yeah.
Na pia simu zetu zinadumu kwa muda mrefu.
Hiyo ndo Dar es Salaam for you. Barabara hii pia ya Uhuru ipo katika maboresho kama unavyoweza kuona, kutengeneza barabara ya mwendo kasi. Yeah, kwa hivyo unaweza ukaona construction is everywhere. This is Dar es Salaam and construction is everywhere. Yeah. Cha kuzingatia ukija huku, kuja na mambo yako, usishangae shangae mtu akikuita sio unaitika itika unageuka. Haya ni maeneo ambayo unatakiwa uwe makini sana. Inawezekana pengine kuliko umakini wenyewe. Kwa hivyo yeah, this is Karume for you. Soko la Karume ambalo vitu vyake ni bei rahisi sana. Ya, kwa upande ule wa kule ni Mchikichini, soko la Mchikichini. Kuna wenzetu ambao walisoma tuition za Mchikichini ndio kwa upande ule kule wa pili, lakini huku ni Karume. Ya. Kwa maoni yako ni muhimu, andika maoni hapo chini ili tuweze kujua umeonaje maeneo haya hapa ya Karume. Yeah. Lakini pia ndio sehemu ambayo inapatikana ofisi za TFF.
Moja na
Ndio ofisini kwa Karia hapa katikati ya mji, katikati ya soko hapa ndio anapatikana Karia.
kwa wale wapenzi wa movie, hapa umefika. Tunaweka movie za aina zote, yani season na single movie, na kwa wale watoto wapenda katuni, vichekesho.
Na kwa wale ambao wanakuchele wanaweza kukumbuka Ndanda ilipanda daraja kupitia uwanja huu wa Karume.
Tunazo pasi imara na redio zote kwa bei nafuu.
Hapa ndio ilipandia daraja hapa. So ni sehemu ambayo kwa wanakuchele imebeba historia nzito sana. Yeah. So this is Dar es Salaam for you and this is Karume for you. Yeah. Nadhani sasa hivi mtakuwa hamunidai. Hamnidai kwa sababu soko la Karume ndio hili kama unavyoweza kuona. Labda tu tumalizie na soko la Mchikichini kama tutapata wasaa hapo. Kuona kama unavyoweza kuona haya majengo mawili, hili ile hapa na ilile ndio majengo ya Machinga Complex. Yeah.
ambayo yalitengenezwa mahususi kwa ajili ya watu wafanya biashara ndogo ndogo waweze kufanya biashara humo. Humu ndani ndio uwanja wa Karume ambayo Ndanda Kuchele ilipandia daraja. Yeah. Kwa hiyo ilitengenezwa ili watu waweze kufanya biashara humo katika hayo majengo. Kwa hiyo idea ilikuwa good, lakini implementation nahisi kuna mambo labda yalikuwa hayajawa vizuri, sijajua ni nini, bado watu wako barabarani. So njoo tuvuke tuelekee huku upande wa Mchikichini. Yeah. Tuelekee upande wa Mchikichini. Kwa hiyo ilitengenezwa kwa ajili hiyo ili watu waweze kufanya biashara mule. Sijajua nini kilisababisha mpaka watu wamerudi tena barabarani, lakini idea ilikuwa hiyo. Yeah, so haya hapa ndo makaburi ya maeneo haya hapa ya Karume kama unajua. Aha. Na hapa ndio Karume. Yeah, unaweza ukaona. This is Dar es Salaam and this is Karume for you. Kwa hiyo Machinga Complex ndo pale kama unavyoweza kuona majengo yale pale ambayo yalitengenezwa, lengo ilikuwa ni kufanya wafanyabiashara ndogo ndogo wakae mle, lakini sijua kilitokea nini. Ilikuwa idea nzuri sana, lakini bado majengo yamekuwa ni useless, hakuna kinachoendelea pale, wapo wafanyabiashara wachache tu yeah, na bado watu wako barabarani. Sijajua labda watu wa economics na mipango watuambie nini kimetokea mpaka lile limefeli. Yeah. Kwa hivyo tuendelee tuvuke huku, huku ni upande wa Mchikichini, na hapa ni makutano ya barabara hii ya Chang'ombe. Sasa hii ni Kawawa. Hii ni Kawawa, Kawawa na Uhuru. Hapa ndo makutano. Ya, nimekwambia Uhuru ipo katika matengenezo kama unavyoweza kuona. Kwa sababu inatengenezwa ili kuweka mwendo kasi. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo kumebomolewa. Ya, hii ni Uhuru moja kwa moja mpaka Buguruni na huku moja kwa moja mpaka Posta Mnazi. Ya, so ipo kwenye matengenezo. Unaweza ukaona huku ndio sokoni Ilala kule mbele. Ya. So hapa nilipo sasa ni Ilala Boma. Ilala Boma, maeneo haya ya Ilala Boma ambapo ukitaka magari ya kwenda Makumbusho, ya kwenda Sinza, Mbezi, Mwenge utayapata hapa. Kule ni soko la Mchikichini. So ngoja tuvuke kwa mbele tuende upande wa soko la Mchikichini. Yeah. So soko la Mchikichini nayo ni miongoni mwa masoko maarufu ambayo utapata bidhaa kwa bei rahisi sana. Sana viatu maeneo haya, viatu na mtumba. Karume, Mchikichini ni masoko maarufu kwa viatu na mtumba. Unaweza ukafika hapa ukapata viatu kwa bei rahisi mno. Yeah, mimi mwenyewe siku nikija kununua viatu nitawaonesha viatu nilivyonunua na bei yake. Yeah, kwa sababu ni maeneo ambayo viatu hapa ni bei rahisi mno. Ni bei rahisi mno. Hapana, siwapige nyinyi. Siwapige nyinyi. Kwa hivyo ni bei rahisi mno viatu na mitumba kwa ujumla. Yeah. Kwa hiyo hii ni Mchikichini. Hii ni Mchikichini, unaweza ukaona baadhi ya watu ni kamera shy. Aha, lakini tunaendelea kupambana. Ya, kama unahitaji tunaita viatu, unaweza ukafika ukapata kwa bei rahisi sana. Ya. Mabegi ya Mchikichini hapa.
Kwa hiyo ndio soko la Karume. Nadhani unajionea mwenyewe jinsi gani lilivyo. Yeah. Unaweza ukaliona mwenyewe jinsi gani linafanania. Very chaos maeneo haya. Ni very chaos. Yeah. You're supposed to be carefully over here. Yeah, when you reach this market, you're supposed to be careful kwa sababu ni soko ambalo linakutanisha watu wengi mno, unaweza ukalia hapo. Yeah. So tuendelee kuona mambo gani ambayo yanapatikana. So kama unataka vitu vya bei rahisi, basi fika Karume. Yeah. So fika Karume utaweza kupata vitu vya bei rahisi sana. Kwa hivyo so unaweza ukaona jinsi gani palivyokuwa na foleni, traffic. Yeah, kwa hivyo ukifika huku kuwa makini sana, fanya kilichokuleta. Yeah. So hiyo kwa leo ndio ilikuwa hapo maeneo ya Karume na Mchikichini Market. So drop comment yako hapo chini kama umeona nini na kama unalijua soko hili la Mchikichini na Karume. Yeah. Leo nimeamua nikupitishe huku uweze kuona machimbo ya bei rahisi. Unaweza ukasikia hizo bei mwenyewe. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani bei zilivyokuwa rahisi. So fika hapa mwenyewe uweze kujipatia kile ambacho wewe unakihitaji. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine. Yeah.
Leo nilikuwa Karume Market. So hadi wakati